Mimi ni jirani balozi, sawa, msaidizi balozi. Kwanza mimi nilivyofika hapa, balozi hapa wa eneo hili hapa, kwa bahati mbaya kweli juzi ameanguka na amevunjika. Baada nilivyofika hapa, mimi kweli yani nimefika hapa maskari kabla hawajafika. Tulivyokuja hapa tukaona kichwa ya bwana, ili kichwa ilikuwa inaonekana. Sisi tukaondoka. Baada ya polisi walivyokuja. Polisi walivyokuja tukawa tumeshirikiana nao, sawa, kumfukua huyu bwana. Tulivyomfukua tukaja tukamkuta, yani kwa kweli yani wamemfanyia kitendo kibaya, kwa sababu wamemfunga miguu, walivyomfunga miguu ndio wakamrushia huku shimoni. Walivyomrushia huku shimoni, kwa kweli mpaka dakika yani imebidi yani kweli mpaka yani tumejitahidi mpaka tukaja tukamtoa. Kwa kweli alikuwa ameanza kuharibika. Naona itakuwa yani sio jana wamemfukia. Kilichoshangaza sawa ni kitendo kibaya. Kwa sababu gani huyu bwana kweli yani ina maana hawa watu ukijaribu kuangalia ni watu ambao yani kabisa yani wamejipanga yani kumuua ndo huyu bwana. Masa mpaka dakika hii mpaka walivyomfunga ni kitendo kibaya. Walikuwa wamemkunja miguu, sawa, miguu yake yani wameikunja miguu yake kabisa, wakaifunga kamba. Alafu ndio wakamrusha. Baada walivyomrushia huko shimoni kuna mifuko visalvet wakamfunika nacho, sawa, ndio wakamfukia. Wamemkunja.
Jina langu naitwa Elihuruma Philemon Molel. Ndugu mtangazaji, hapa ni kwenye kitongoji cha Saitabau, kata ya Tarakwa, wilaya ya Arumeru. Kuna tukio lilitokea ya kupotea kwa ndugu yetu anaitwa Nuru Barnabas. Amepotea kwa muda wa siku 5, siku ya 6 jana akaja akawa amepatikana kwenye eneo hili baada ya watoto waliokuwa wakichunga mbuzi kwenye eneo hili kuwa wameona kichwa. Walipoona kichwa basi wakatoa taarifa kwa watu wazima, na watu wazima nao wakaja wakakikuta kichwa chake kinaonekana. Na kwa sababu Nuru ameshapotea kwa muda wa siku 5 na hakuonekana, basi watu wakahisi kwamba ni yeye tu ndio atakuwa. Basi watu wakaitana, wakapiga simu kwa mwenyekiti, mwenyekiti akaja akapiga simu polisi. Ndio wananchi tukakusanyika pamoja na polisi, tukasaidiana, tukamfukua, tukakuta ni yeye. Ana majeraha kichwani na ameuawa.
Mwili ulikuwa umeharibika au?
Ndio, mwili umekuwa umeharibika, unatoa harufu. Ndio.
Na ili eneo la nani?
Ili eneo la jirani yetu aliyenunua. Ndio.
Okay, mwili mliukuta kwenye hali gani? Kwamba umezungushiwa kitu gani na labda kichwa kilikuwa kimekatwa au kilikuwa kiko juu?
Kichwa cha marehemu kilikuwa akijakatwa, isipokuwa alikuwa na jeraha eneo la kichwani. Amefunikwa na mifuko. Mwili wake wote haukuwa umevalishwa nguo, alikuwa amevuliwa nguo zote, amefunikwa na mifuko ya salvet. Kwa mpaka sasa hivi hatujui ni nini kilichomtokea. Na pikipiki yake ilikutikana ikiwa kwenye eneo la maili 6 kwa Idi, njia ng'ombe kwa Idi. Yeye anajishughulisha na kibarua za kushona tenti. Sisi walipokuja walifanya uchunguzi wao kama polisi, wakafanya kazi yao. Sisi kama wananchi tulikuwa pembeni, lakini mwisho wa saa polisi walipoutoa mwili, ulionekana mwili hauna nguo, umefunikwa tu na salvet basi.